Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na leo tunaongelea vitu vizuri sana kuhusiana na ujenzi wa nyumba. Tunaongelea kuhusiana na swala zima la usalama na umuhimu wa kufunga fencing wire, fence ya umeme kwa ajili ya usalama wa nyumba yako. Tuko hapa na fundi, ni mtaalamu wa fensi ya umeme na ataweza kutuambia kwa undani kabisa kuhusiana na faida za kuwa na fensi hii na vipi inafungwa na ni kwa kiasi gani basi inaweza ikakusaidia wewe kuhakikisha usalama wa nyumba yako. Fundi, mambo vipi?
Safi, salama kabisa.
Habari za kazi? Sasa tuanze kuhusiana na swala zima la ufungaji. Hii fencing wire inafungwaje?
Kwanza kabisa inatakiwa uje kuangalia site, kwa maana ya kwamba uangalie eneo. Kutokea hapo ndio utajua kwamba unatakiwa kufunga fence ya aina gani. Baada ya hapo utakusanya material ambazo vifaa ambazo vinahitajika, basi utaanza kufunga, utaanza kuweka hizo vyuma juu ambazo tunaita poles, alafu baadaye utaanza kupitisha waya, mwisho utamalizia na mashine ndani ambayo ndio ina control hii fence ya umeme.
Umesema hapo aina za waya zinategemea, hiyo ndio itadetermine ubora wa fence yako kwa muda fulani au?
Ya, kwa sababu mazingira nayo, mfano kwa maeneo ya karibu na bahari kuna waya ambazo haziruhusiwi kufunga kule kwa sababu ya ile chumvi inayotoka baharini, lakini kwa maeneo mengine unaruhusiwa kufunga waya za aina yoyote. Kwa hiyo kuna waya maalum ambazo unaweza ukafunga karibu na bahari na kuna zingine ambazo hauwezi ukafunga, na hata aina ya vyuma, yani vifaa vyote vinategemea na mazingira kama hayo.
Sasa kwa fence hii ambayo tunaiongelea leo, umefunga waya za aina gani na vyuma vya aina gani?
Hii tumetumia waya aina galvanized ni 1.6 mm kwa maana ya ukubwa wa waya, alafu tumetumia vyuma ambavyo ni poles tunasema, ambavyo vinabeba hizo waya ni ya aluminium.
Tuende kwenye swala la usalama sasa. Ili fence hii au uzio huu ulete usalama nyumbani kwangu, kitu gani mnazingatia wakati mnafunga?
Ukifika site inabidi wewe mwenyewe ujiulize kwamba yani wewe ufanye kama wewe ndio mhalifu, kwamba katika mazingira kama haya, je, nikifunga waya zangu za umeme kwa ajili ya kumdhibiti mhalifu au mwizi, je, mtu hawezi akapita? Ukiona kuna mazingira ambayo mtu anaweza akapita, basi natakiwa uweke mazingira vizuri ili mtu asiweze kupita. Na kwa kawaida kwa hizi chuma ambazo tunashauri kuweka au tunashauriwa, basi angalau zisipungue mita 1 kwa ajili ya kwenda juu ili hata mtu asiweze kupita. Kwa hiyo kama hapa unavyoona ni mita 1 na laini ambazo tumetumia ni laini 8.
Okay. Kwa hiyo ina maana mtu ikiwa atakaa nje ya geti na akaweka labda kifaa ambacho kina urefu wa hiyo na akasema arukie ndani, kitakachoweza kutokea ni nini ikiwa atagusa hizo waya?
Kutakuwa na vitu viwili. Kwanza atapigwa na shoti ambayo umeme unapita kwenye hizo waya. Mbili, endapo kwamba waya zitagusana bado itapiga alarm ambayo itakustua kule ndani. Na tatu, mtu hata akiweka ngazi hawezi akaruka juu kuipita kwa sababu hizi waya ziko, yani hivi vyuma na mpangilio wa waya ni mrefu zaidi ambako mtu hawezi akaruka kutokea upande wa pili.
Okay. Na kwa utafiti wako, ikiwa mtu atakata hii waya, itapiga alamu kwa muda gani na tahadhari hiyo inaweza ikasaidia nini kwa mwenye nyumba?
Tunapofunga hizi fensi huwa tunaweka na siren kwa maana king'ola ambacho kinapiga alarm kwa dakika 4. Kwa hiyo mtu akikata waya wa aina yoyote kwa mfungo mfano ambao tumefunga katika hii site aina ya series, kwamba akikata waya wowote itapiga kelele kwa muda wa dakika 4. Baada ya dakika 4 kile king'ola kitanyamaza, lakini kikinyamaza king'ola, ndani kwenye mashine kuna sauti ambayo itakuwa inapiga. Na maana mfano mwenyewe yuko ndani lakini hakusikia, anaweza labda amejifungia vioo vyote kiasi cha kwamba sauti hasikii, lakini kwa ile sauti ya ndani bado atasikia, na hata majirani watajua kwamba kuna sauti ambayo inasikika. Na kwa hiyo hata kwa usiku, kwa sababu ni king'ola ambacho kinatoa sauti kubwa, watajua ni nini ambacho kinaendelea, kwamba kuna hatari kwa jirani mwenzetu kwa ajili ya kumsaidia. Vile vile nje pale kwenye kicho king'ola tumefunga taa Ile taa hata kama king'ola kitanyamaza, lakini ile taa bado itaendelea kuwaka. Kwa hiyo hata mtu akiwa mbali anaweza akaona kabisa kwamba pale kwa jirani yetu au kwa mwenzetu kuna shida.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tunaongelea kuhusiana na uzio wa umeme. Uzio huu ni kwa ajili ya usalama wa nyumba yako, kuhakikisha kwamba wale ambao wanapita, labda anaona ukuta umeujenga sawa, lakini anapanda anataka kuingia ndani, basi uzio huu unaweza ukakusaidia wewe kudhibiti mwizi na asiweze kuingia kwenye nyumba yako. Na waya huu unatumia umeme kiasi gani? Maana mtu anaweza akasema labda bili sasa ndio itakuwa kubwa na yeye ataweza kumudu kumaintain kuwa na huu uzio kwa muda mrefu. Tuambie kuhusiana na matumizi ya umeme.
Matumizi ya umeme ni ya kawaida kwa sababu mashine ambayo tumeifunga katika hii site ina wati 30. Wati 30 ni sawa na balbu hizi za kawaida ambazo tunatumia. Kwa hiyo unaweza ukakuta hata kwa masaa 24 hata unit moja haifiki.
Nakushukuru sana fundi. Karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, huyo ndio mtaalam leo kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na tumeongelea kuhusiana na faida za kufunga uzio wa kutumia umeme. Ni uzio ambao utakusaidia wewe sasa kupunguza gharama za nyumba yako pale ambapo mwizi akiingia anaweza akakuchukulia vitu. Sasa kwa gharama nafuu tu ambayo sio kubwa sana, unaweza ukafungiwa uzio huo umeme kwenye nyumba yako na nyumba yako ikabaki kuwa salama. Na ndio tunaona tunasema angalia kipindi cha Ujenzi uweze kujua ni vitu gani sasa ufanye ili kukuhakikishia nyumba yako inabaki kuwa salama, na hasa kipindi hiki ambako tunakuwa nasumbuliwa na ugonjwa huu wa korona ambao kila mtu sasa yuko nyumbani na anakuwa hawezi kufanya shughuli mbalimbali. Basi ni vizuri ukajihakikishia usalama wa nyumba yako ili nyumba yako iweze kubaki salama. Hata ukiwaacha watoto nyumbani, basi unakuwa na uhakika kwamba watoto wako katika mazingira ambayo ni salama na wezi hawawezi kuingia na kukuibia vitu mbalimbali. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo, na leo nimekuandalia vitu vizuri sana kwa sababu tunaongelea kuhusiana na bidhaa za mbao, na leo tumebezi zaidi kwenye bidhaa ambazo zinatengenezwa na mbao imara kabisa, mbao ambazo zitafanya nyumbani kwako hapo basi ukiwa na bidhaa hizi ziweze kudumu kwa muda mrefu. Leo tupo Meroe Limited. Hawa ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali. Tunaongelea kuhusiana na mbao, na mbao hizi basi ni nzuri, ni imara na zinatumika kutengeneza milango ya kisasa kabisa ambayo inapatikana hapa Meroe. Lakini pia Meroe ukifika utapata dining table nzuri ya kisasa na yenye viti ambavyo vinakwenda na wakati, na pia unaweza ukajipatia meza ya ofisini ambayo ni nzuri, na ukifuta meza hii inaweza ikaonekana katika muonekano ule ule bila kupauka na kuleta athari hata kwa maji. Ni meza ambayo inapatikana hapa Meroe Limited. Lakini pia ukifika Meroe utapata coffee table nzuri imara kabisa ambayo imedisainiwa na mbao na imepewa finishing nzuri sana. Na kitu kingine ambacho unakipata hapa Meroe kwa ubora wake na kwa kiwango kikubwa ni milango. Milango hii tunaanzia na milango ambayo ni ya chooni. Ukipita katika vyoo vingi utaona milango imeweza kupasuka pasuka au imebadilika rangi, lakini Meroe wamekuja na teknolojia mpya ya kutengeneza milango ya chooni ambayo unafuta, unasafisha na inaonekana ya kupendeza na inadumu kwa muda mrefu na haiathiriki na maji. Hayo ndio mambo mazuri. Tuko Meroe leo. Meroe inapatikana hapa Mwenge, barabara ya Coca-Cola. Utaona jengo kubwa limeandikwa Josam House, floor ya kwanza. Mtazamaji, na hapa leo tupo na Simon ambaye atakuelezea kuhusiana na mlango wa mbele wenye chuma na grill. Na ukitaka kuwapata Meroe sasa, Meroe wanapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Meroe 2, pia kwenye Facebook page wanajulikana kama Meroe 2, kwenye Twitter Meroe 2, na wana website yao inaitwa www.realwood.co.tz. Pia unaweza ukawaandikia barua pepe ukaandikia realwoodmarketing25@gmail.com, au unaweza ukawapigia kwa simu namba 0746752200 au 0746520520. Wapigie simu au watumie message kwenye WhatsApp, basi wataweza kukutumia design mbalimbali za milango. Utachagua mlango unaotaka kwa ajili ya nyumba yako. Simon, Twende kwenye huu mlango wa mbele ambao ni wa grill. Watu sasa hivi tunajenga nyumba, tunaweka mlango wa grill, afu tunaweka mlango wa mbao. Unataka kutuambiaje kwa hili swala kwa mwaka huu 2020 sasa? Je, kuna sababu ya kufanya hivyo tena?
Asante ndugu mtangazaji. Meroe Limited imekuja na suluhisho la milango katika nyumba. Baada ya kuona changamoto ambayo tunaipata ya milango na kwa ajili ya gharama ambayo tunatumia kwa ajili ya kuimarisha ulinzi katika nyumba yetu, maana tunalazimika kuweka milango miwili katika nyumba, mlango wa grill na mlango wa mbao. Sasa Meroe Limited tumekuja na solution ya milango. Tumeamua kutengeneza mlango mmoja ambao unacombine na grill. Tunaweza tukaita wooden steel au tunaweza kuita mlango na mbao. Kwa hiyo ni mlango wa grill lakini cover yake inaonekana ni ya mbao.
Safi.
Tunatengeneza mbao ngumu kabisa, tunaandaa vizuri, mbao zinakaushwa vizuri kwa mtambo maalum kabisa wa kukaushia mbao, na baadaye tunatengeneza grill letu, tunali katika mazingira mazuri, alafu tunakwenda kulibana kwenye mbao. Kwa hiyo ukiuona mlango unaonekana unapendeza kwa sura mzuri, grili ziko kwa ndani na zinapatikana katika, tunaweka size ya nondo mbalimbali kulingana na mahitaji ya mteja, na tunafahamu size ya nondo kuna milimita 12 mpaka 16. Kwa hiyo ni mlango imara zaidi, ni rahisi kutumia, rahisi kufungua, rahisi kufunga.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hapa tupo Meroe Limited, ni Mwenge, jengo linaitwa Johnson House, barabara ya Coca-Cola. Na ukifika hapa utaweza kujipatia bidhaa nzuri kabisa kutoka Meroe Limited ambao wanauza milango bora, imara na ya kisasa. Kuna milango mizuri hapa ambayo kama hii milango ya grill, sasa hivi ni teknolojia mpya wamekuja nayo ambayo unaipata katika muonekano wowote na design na maua tofauti tofauti. Kwa hiyo fika hapa Meroe tu utoe oda yako ya mlango, na milango hii unaweza ukaipata kwa bei ya jumla na reja reja. Kwa hiyo kama unajenga apartment yako unahitaji milango 10, 20, 30, Meroe wana vifaa vizuri na wana teknolojia kubwa, wanaweza kukuzalishia milango hii kwa muda mfupi na ukaipata kwa wakati. Na pia kingine ambacho unaweza ukakipata hapa Meroe ni pamoja na furniture. Unaweza ukapata meza za ofisini, ukapata meza za nyumbani kama coffee table, dining table, viti vya aina mbalimbali vya mbao, vyote vinazalishwa hapa Meroe Limited. Ukitaka kuwapata Meroe sasa, Meroe wanapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Meroe 2, pia kwenye Facebook page wanajulikana kama Meroe 2, kwenye Twitter Meroe 2, na wana website yao inaitwa www.realwood.co.tz. Pia unaweza ukawaandikia barua pepe ukaandikia realwoodmarketing25@gmail.com, au unaweza ukawapigia kwa simu namba 0746752200 au 0746520520. Wapigie simu au watumie message kwenye WhatsApp, basi wataweza kukutumia design mbalimbali za milango, utachagua mlango unaotaka kwa ajili ya nyumba yako. Unaweza kuniandikia maoni yako kwenye ujenzi pia @eatv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia ukatembea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv ukatoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Pia ukatembea kwenye akaunti yangu ya Instagram ukaandika basilisa_john na ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi.